Bag all the time.
Grace Ng'ang'a, KTN.
Na mtazamaji, tusalie katika suala hilo. Wakati taifa linapoadhimisha siku ya katiba kufuatia amri ya Rais William Ruto, mashirika ya kijamii yamehoji nia ya Rais William Ruto kufuatia tamko hilo, huku akidai kwamba siku ya katiba imekuwa ikisherehekewa tangu mwaka 2010. Mashirika hayo yana madai kwamba huenda hii ikawa ni hatua ya Rais William Ruto kujitenga na masuala ya ukiukaji wa haki za kibinadamu. Katika hafla iliyofanyika hapa Nairobi na kuhusisha mashirika 21 ya kijamii, afisi ya rais ilishtumiwa kwa kurudisha nyuma utekelezaji kamili wa mamlaka katiba. Akizungumza katika hafla hiyo, aliyekuwa jaji mkuu David Kenani Maraga alisema uongozi duni ndio doa kuu linalosababisha kucheleweshwa kwa utekelezaji wa mamlaka katiba mwaka 2010.
Against this background, President William Ruto's declaration of Katiba Day appears less about the honoring the Constitution and more about sanitizing a record of consistent, grave and systemic violation. For the last 14 years, citizens, civil society and progressive actors have faithfully marked the anniversary of the Constitution's promulgation, even under hostility from successive regimes.
The Constitution's transformative promise remains largely unfulfilled. Though it envisioned a democratic, accountable, and people-centered state, critical provisions on governance and social justice have been ignored, undermined, manipulated, and frustrated.
A constitution is as good as its implementation. If you don't implement the constitution, it remains a dead letter which doesn't help anybody. We have a very good constitution, one of the best in the world. I'm not the only one who has said that. Very many people have said that. The problem we have is its implementation. Why is the implementation a problem? Implementation is a problem because over the years, those who get into executive power think that they have gotten an opportunity to enrich themselves, and that is the underlying problem.
Naam, tuachane na masuala ya katiba sasa. Kombe la michuano ya CHAN lilitua katika makao makuu ya shirika la The Standard Group.